Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tuzungumzie project yako ya Calabash. Calabash ni moja ya ngoma ambayo umepokelewa kwa ukubwa sana. Unaizungumziaje project hii hapa, kumpata Nikki wa Pili kufanya naye kazi na vitu kama hivyo? Unajua Nikki wa Pili amekuwa na tiba fulani vingumu na vitu kama hivyo. Ilikuwaje wewe urahisi wa kumpata, na izungumzie pia project yako kwa ujumla?
Nikki kwanza alinikuta siku ambayo na record. Alipenda nyimbo wakati naingiza, akasema hii ni idea kubwa sana na kitu ambacho naweza nikakifanya. Tayari alikuwa na verse tayari, ile verse alikuwa ashaiandika. Kwa hiyo tukampa nafasi, alivyojaribu ikaona imefit kabisa, ikawa noma. Kwa hiyo tukasema obviously ameni bless, so it was like that. Lakini nashukuru mapokezi yamekuwa makubwa, naona kabisa nazidi kukua kila siku. Kwa hiyo I'm thankful for that. Video inakuja wiki hii hapa inaanza kesho.
Nilifanya interview na wewe ukaniambia video ya Madamu inakuja soon, lakini hatujaiona na tunaona project zingine zinaendelea. Video ya Madamu imekwama wapi au kuna mipango gani mingine ambayo ipo kwa ajili ya issue hiyo?
Video Madamu ipo, lakini tuna mipango pia. Ndio maana tumeamua kwanza tushambulie hivi kidogo, alafu tunakuja na video ya Madamu. Zinakuja video nyingi sana za back to back. Yeah.
Tuzungumzie pia jana kama sio juzi kwenye mitandao ya kijamii kuli asambaa picha ya Moni wa Centrozone kuhusiana na alipata ajali na mlikuwa mna show. Kwanza tuzungumzie ajali ilikuwa vipi, lakini pia imekwamisha vipi mipango yenu pia.
Ajali tulikuwa tumetoka studio kwa ajili ya kufanya tangazo. So wakati tunarudi home tukasema tupite tukachukua chakula sehemu. Tunapita sehemu za tukachukua chakula, tukaona barabarani kuna ugomvi. Wakati unatokea ule ugomvi, watu walikuwa wanagombana, mmoja kati ya wale wenye ugomvi akaingia kwenye gari, akarudi kwa fujo sana reverse bila kuona magari, mwisho wa siku akagonga magari ya watu. Akagonga gari yetu, akagonga gari ya mshikaji wangu, mwisho wa siku akaenda kugonga na gari ya mbele. Tulivyomfuata akarudisha gari nyuma, ndo akamgonga Moni. Kwa hiyo hapo ndipo ajali ilikotokea, ikabidi tumpeleke hospitali na imekwamisha vitu vingi kwa sababu tayari tulishakuwa booked na shows ambazo tulikuwa tunataka tukafanyie wiki hii ambayo imeisha leo. Kwa hiyo nadhani tumeziskip tena mpaka muda wa mwezi kwa sababu kapewa matibabu ya mwezi mzima apumzike.
Umepost pia video kupitia ukurasa wako wa Instagram ukionyesha ambavyo anaendelea, hali yake iko vipi na vitu kama hivyo. Mashabiki wake wanataka kufahamu kwa sababu waliona tu picha Instagram na hawajapata updates nyingine yoyote.
Hali yake iko vizuri. Nimetoka kuonana naye sasa hivi, nimeshinda naye siku nzima, yuko good, anaongea, anapiga story na watu, anafanya mazoezi ya kutembea kidogo, lakini amepewa muda wa kupumzika. So watu tu waendelee kusupport nyimbo yake. Ametoa kimaster, au sio bwana? Video imetoka, audio na video, watu waendelee kumsupport. Yeah.
Ngoma nyingine ya kundi tutegemee lini baada ya Madamu?
Mwezi mtukufu kuisha. Yeah. Thank you too, bro.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.